Kwa hiyo chanjo ni kinga madhubuti inayoaminika kisayansi duniani. Na sisi kama Tanzania tunatoa chanjo kwa watoto wetu hususani walio chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo wengi tunawapatia chini ya umri wa mwaka mmoja, lakini tumekuwa tukitoa pia chanjo kwa watoto wa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa, lakini pia tumekuwa tukitoa kwa watoto mabinti hasa walioko katika mashule kujikinga dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa ndugu zangu, serikali ya awamu ya 5 imeendelea kutekeleza na kusimamia utoaji wa huduma bora za chanjo nchini. Wodi za surua siku hizi zimefungwa. Zamani tulikuwa tunaona watoto wengi wamerundikana wanaharisha. Sasa hivi magonjwa hayo hayapo tena kwa sababu ya chanjo ambayo tumeendelea kuzitoa. Lakini pamoja na hayo, Tanzania mgonjwa wa mwisho kwa mfano wa ugonjwa wa kupooza kwa maana ya polio, mara ya mwisho tumemripoti mwaka 1996. Na Tanzania ilipofikia mwaka 2015 tuliweza kupata cheti cha kimataifa kwa maana cha Shirika la Afya Duniani Afrika kwamba Tanzania sasa ilikuwa ni free kwa maana haina ugonjwa wa polio. Na juzi mmeona tumesherehekea kama Afrika kama a free continent ya ugonjwa wa polio wa World Polio Vaccine. Kwa hiyo na maana hili unaweza ukaliona kwamba haya ni mojawapo ya mafanikio makubwa sana. Lakini si hivyo tu. Ugonjwa wa pepopunda kwa watoto wachanga. Tanzania mara ya mwisho kupata watoto wenye ugonjwa wa pepopunda ilikuwa mwaka 2012. Kwa hiyo mnaweza mkaona haya ni mojawapo ya mafanikio makubwa ya utoaji wa chanjo ambao tumeuendeleza kama serikali na kama sekta ya afya kuhakikisha Watanzania wanakaa katika hali nzuri zaidi ya mafanikio ya afya njema. Ndugu zangu, naomba niwaeleze. Duniani kwa utoaji tu wa chanjo zaidi ya watoto milioni 2 hadi milioni 3 tumeendelea kuwaokoa kila mwaka kwa sababu tu ya utoaji wa chanjo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba chanjo tuiache, lazima tuendeleze utoaji wa chanjo, na sisi kama serikali tunaendelea kuhakikisha chanjo tunazozitoa, bajeti ya chanjo kwa upande wa utoa chanjo imeweza kuongezeka kutoka bilioni 10 mwaka 2014-15 mpaka bilioni 30 mwaka 2019 2020 na mwaka 2020 2021. Kwa hiyo imeendelea kupanda kila mwaka, kwa sababu ukiangalia mwaka 2015 tulikuwa na bajeti hiyo ya bilioni 10, lakini tangu serikali ya awamu ya 5 imeanza mwaka 2016 bajeti ya chanjo imefikia bilioni 30 kwa kila mwaka. Kwa ukipiga mahesabu kwa miaka mitano unaweza ukasema bajeti imeenda karibu takriban bilioni 150. Kwa hiyo tunaona kwamba haya ni mojawapo ya mafanikio makubwa. Lakini si hilo tu, tumeweza pia kufanya ukarabati mkubwa wa magara yetu ya kuhifadhia chanjo pale Mabibo. Kwa hiyo niwaombe sana muyaone kwamba haya ni mojawapo ya mafanikio, kwa sababu tulipofanya ukarabati ule ambao umegharimu wa awamu ya kwanza tumetumia jumla ya shilingi bilioni 1.3 kufanya ukarabati tu wa magara pale katika eneo letu la Mabibo. Lakini sambamba na hilo tumeweza pia kununua mafriji ndani ya magara hayo. Mafriji haya ni vyumba vya ubaridi ambavyo unaweza ukaingia ndani chanjo zikapangwa kama inavyopangwa duka la mtu. Na haya mafriji tumetumia zaidi ya shilingi milioni 450 katika kuyafunga na kuyaweka sawa ili yaweze kuanza kuhifadhi chanjo. Na bado tunaendelea. Tumeweza kununua magari 74 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.7 ambazo tuliyanunua, na ninyi wanahabari ni mashahidi. Magari haya mengine 61 yaliweza kusambazwa katika mamlaka za serikali za mitaa ili yaweze kwenda kuhudumia wananchi katika maeneo yao ya wilaya. Si hilo tu, mafanikio yako mengi, lakini pia tuliweza kununua mafriji mengine 1385 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 13 ambayo tuliweza kuyasambaza kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na baadhi kwenye hospitali zetu za wilaya. Pamoja na mafanikio haya yote ambayo tumeendelea kuyapata, napenda tu niwaeleze kwamba hatujaishia hivyo. Serikali hii tena imeendelea kuweka bajeti kubwa kwa ajili ya huduma za chanjo nchini.
Kwa mfano, tunatarajia tena mwakani tutanunua magari mengine 62 ya kuyapeleka kwenye halmashauri zetu za wilaya ili magari haya yaendeleze katika shughuli za usimamizi, usambazaji na ufuatiliaji wa huduma za chanjo katika ngazi zetu za halmashauri. Lakini pia tumepanga kununua mafriji ya zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa mwakani. Kwa serikali hii inaendeleza mambo ambayo tumeanza kuyafanya kuhakikisha kwamba kiwango cha chanjo kinaendelea kuwa cha hali ya juu, tuendeleze kutokomeza magonjwa nchini. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Sasa hivi mgonjwa wa ndui yuko wapi? Hakuna. Zamani magonjwa haya yalikuwa yanaua watu. Kwa hiyo ni vizuri swala hili la chanjo tukaliendeleza vizuri sana. Mwisho, mimi sitaki kuwachosha sana, lakini niwaeleze. Serikali hii hasa hii ya awamu ya 5 tumeona mabadiliko makubwa sana ya uwekezaji kwenye miundombinu. Zahanati zilizojengwa ni zaidi ya 1198. Vituo vya afya vilivyojengwa vipya zaidi ya 487. Hospitali za wilaya zilizojengwa ni zaidi ya 99. Na ukiangalia tangu uhuru tulikuwa na hospitali 77 za serikali ngazi ya halmashauri. Lakini sasa mpya zingine zimejengwa hospitali 99, na ipo moja ambayo inajengwa kule Mabwepande ambayo itakuwa ni ya 100. Kwa mantiki hiyo, ndani ya kipindi kifupi tumeweza miaka 5 tumeweza kuyafikia malengo ambayo tumeweza kuyatekeleza kwa muda wa miaka 50 iliyopita. Ndani ya miaka 5 kujenga hospitali takriban 99 katika kipindi hiki, ukiangirisha na zile hospitali 77 zilizojengwa tangu uhuru mwaka 1961 mpaka mwaka 2015, unaweza ukaona kwamba haya ni mapinduzi makubwa sana ya uwekezaji wa miundombinu katika sekta ya afya.
Malengo ya kikao chetu cha leo ni kuwahamasisha wanahabari wa kanda hii yenye mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara kuhusu huduma za chanjo zinazotolewa hapa nchini ili muweze kuwa na uelewa wa huduma hizi, ili muweze kwenda kutoa taarifa sahihi za huduma za chanjo zinazotolewa hapa nchini, lakini pia kuwajengeni uwezo wa uandishi wa huduma za chanjo, na uwezo huu tunawajengea kwa kuwapa taarifa za huduma za chanjo zinazotolewa hapa nchini. Kwa vile wanahabari ni jeshi kubwa linaaminika na wananchi, ili kwa kutumia kalamu yenu, midomo yenu, picha zenu na uandishi wenu muweze kuhamasisha jamii katika utumiaji wa huduma za chanjo ambazo serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana.